Kupika mboga nyingi, baba amechelewa kazini, anaenda kumuomba mwenzake, anasema una mboga nyingi leo? Anasema sikupika nyingi, anasema nipakulie na mimi kidogo nisonge ugali. Kwa hiyo mama anamgawia baba mboga, halafu anapika. Mwenzake sabuni ikiisha, anaomba kwa mwenzake, anamsaidia. Anasema lakini usitumie, usifulie. Anasema hapana, naogea tu. Anasema yeye uogee tu. Kwa hiyo akiogea anamrudishia mwenzake, wanaazimana. Wakati mwingine akiona mwenzake ni kama vile sabuni hakutumia vizuri, akija kuomba tena kesho anamwambia sikupi sabuni kabisa, leta kichwa. Analeta kichwa, anasugulia kichwa pale sabuni, anasugua pale, halafu anamwambia nenda sasa kuoga. Kwa hiyo inabidi uoge kwa tekniki ukiwa umenyooka, ili sabuni ingie mwili mzima, maana hakukuruhusu kuja na sabuni. Lakini hawa ni mke na mume wamepeana taraka kimya kimya. Mchungaji ajui. Mchungaji akiwatembelea wanafiki hao, yaani wanakupokea mchungaji mpaka unapotea, unabaki tu kusema Bwana bariki makapu yenu, Bwana bariki nani. Kumbe mle ndani hawaelewani. Yaani wakiwa mle unakuta mpaka nani mwanaume anamwambia mama nani, nani, baba nani, unasema hawa watu wamependana kweli. Kumbe wanatamani waendelee kukaa hapo, angalau wamezungumza, angalau wamecheka, angalau wametabasamu. Mchungaji ukiondoka, Boko Haram na Al-Shababu wako sebuleni. Kwa hiyo hawaelewani. Kwa hiyo ni shida. Wanakadivorce ka kimya kimya mpaka watoto wao hawajui. Sasa wengine wanaenda mbali mpaka wanagawana na vyumba. Kuna chumba cha baba, chumba cha mama. Wengine wanaona kugawana watu watajua. Kule kule ndani kuna vitanda viwili, kuna cha baba, kuna cha mama. Maisha yanaendelea, wanakomaa. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri wako sawa, lakini kumbe hawako sawa, wamesha divorce. Kila mmoja anajitegemea na maisha yake. Ndio maana pesa wanafichana mule ndani, utafikiri kila mmoja anaishi na jambazi. Wanafichana hasa. Baba mmoja alitaka kufa kwa pressure, kisa mke wake ameingia chumbani, halafu akamkuta na hesabu hela 100,000. Mama kaingia, baba akapaniki. Akasema mtakuja kuniua, uwe unatoa taarifa, uwe unagonga hodi, utakuja kuniua kwa pressure. Sasa huko chumbani si mko wawili tu, ukiona miguu inaingia ni ya mwenzako. Baba akabeba hela akaenda sebuleni kwenda kuhesabia. Mama na yeye alivyo mkorofi akasema nitaka nipumzike, lakini naona kama nini, akarudi sebuleni. Baba tena kaona huyu sasa shida, akazibeba tena akarudi nani chumbani. Mama kaingia tena akasema sijui nilale kidogo. Yaani anaamua kumsumbua mwenzake tu, kwa sababu mle ndani kila mtu anaishi maisha ya kwake. Mlio kwenye ndoa punga mikono hivi. Hivi unajua mwenzako anajua una shilingi ngapi mpaka sasa? Zinahama kutoka suruali kwenda kaputula, kutoka kaputula kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda soksi. Mama zinahama kutoka nani kwenda si wapi, kutoka wapi kwenda wapi. Yaani anayemkimbia ni mwenzake. Halafu akiwa mbele ya mchungaji, sisi ni mwili mmoja, sisi ni. Lakini watu walishatengana pale nyumbani, mpaka kuna kuku wa baba, kuna kuku wa mama, kuna paka wa baba, kuna paka. Wamegawana gawana humo. Wakija ndugu wa upande wa mama, nauli itatoka upande wa mama. Wakija upande wa baba, nauli upande wa baba. Wakija upande wa mama, kuku zitachinjwa za upande wa baba. Yaani kila mmoja anajitegemea. Yaani ni wapangaji wawili waaminifu. Hiyo ni talaka ya pili ya kimya kimya. Lakini kuna talaka ya tatu ambayo ndiyo mbaya, ndiyo ambayo hapa tunashughulika nayo. Talaka ya tatu ni ile ambayo mtu anamdiriti mwenzake moyoni, hamwambii, kimya kimya amemfuta. Unajua, umewahi kukutana na familia ambazo wamefutana? Yaani mama akiwa anaumwa, baba wala hata imuhusu. Anashangaa tu mwenzie anachelewa kwa mkasa. Vipi? Nasikia homa. Okay. Unakunywa na maji.
Yanasaidia. Anaondoka. Hashughuliki kwamba sio hospitali, sio madawa, sio kitu gani. Kwa sababu kamfuta, yani anaombea hata ugonjwa umchukue kabisa ili apate nafasi ya replacement. Maana mtu ametoka kazini, alimwacha mke wake mgonjwa. Hatoka kazini, hapitilizi kumwangalia mke wake, anapitiliza kuangalia mifugo. Anawauliza wale nani, nguruwe walikula? Kuku, mmelisha kuku. Mwenzake yuko chumbani na hema. Baba nauliza kama nguruwe wamekula, kuku wamekula, si mmefanyaje? Yani ndio kwanza anafikia sebuleni, anaangalia taarifa ya habari. Mama yuko chumbani anakuta TV inalia, ndio anagundua atakuwa amerudi. Ndio anamuuliza umerudi? Nimerudi. Yaani hawezi hata kumuuliza mwenzako unaendeleaje. Amemfuta. Unajua mtu aliyekudiriti moyoni hana time na wewe. Chochote utakachokifanya pambana na hali yako. Ndio unakuta familia hii mama ana mwanaume mwingine ambaye ndiye anayemsimamia mambo yake. Kwa sababu mume wake hahusiki. Paka mama anakopa pesa kwenye vikoba, mdhamini ni baba nyumba ya tano. Baba anafanya vitu vyake, shughuli zake, biashara zake, mke wake haelewi. Mle ndani wamediritiana, hakuna hata kushirikishana. Baba ananunua kiwanja, mama hajui. Baba anauza kiwanja, mama hajui. Mama na yeye anafanya vitu vyake, baba hajui. Mama anaingia kwenye mikopo mikubwa, hajamshirikisha na mume wake, ni ya kwake. Siku sasa biashara imeenda vibaya, ndio watu wanakuja wanasema hii nyumba inauzwa. Sasa ina? Kwa sababu gani? Mlikopa. Sisi tulikopa, mnadaiwa milioni 7. Hey, sisi hamna. Unamkuta mama hapo anasema niliazima. Sasa uliazima, mbona mimi sina taarifa? Na hiyo hati ya nyumba ilifanyaje? Nilipeleka. Unajiuliza sasa. Unajua inafika mahali kuna watu wengine wameamua hata hati za nyumba zikae kwa mwanasheria. Kwa sababu wanasema mimi naweza nikawa sina habari, mwenzangu nyumba kaikopea na hati kapeleka. Unakuja kwenda kuangalia mlemboweka hati, unakuta haipo. We, hati ilikuwa nani hapa sasa? Kumbe sikukwambia, nimechukulia mkopo. Halafu ni watu wa familia moja. Baba amechukua mkopo, kapeleka hati ya nyumba, mama hana habari. Na shetani alivyo mjinga, akiona mkopo umeshakuwa mkubwa, anamuwaisha baba, ana rest in peace, unabaki mama. Umemaliza msiba, wanakuja kubandika makaratasi, nyumba inauzwa. Nasema nyumba inauzwa na unataka, nasema mume wako, mume wangu yupo marehemu kabla hajafa. Ndio maana kama kifo tungekuwa tunakubaliana nacho, tungesema unapokuja kumchukua mtu usimchukue hivi hivi, kikao cha familia kihusike, ili tumuulize unaondoka unatuachaje? Ni shida. Yaani watu wamediritiana mule ndani, hawashirikishani, kila mmoja anajifanyia mambo yake. Ndio unakuta mtu ananunua TV imeingia ndani, mama ya nani? Ya kwetu, weka. Unasema labda ilikuwa surprise. Kesho tena sabufa ya kwetu, weka. Unajua nazo surprise zikizidi zinageuka kuwa dharau. Yaani haiwezekani kila kitu usinishirikishe nikute tu umefanya. Usinikishirikishe nikute tu umefanya. Halafu mimi ni mtu hapo ndani. Na mbaya zaidi unakuja kupata taarifa kutoka kwa mfanyakazi wa ndani. Ndio anakuambia mama, tunasubiri TV leo. Baba ameenda mjini ataleta TV. Hapana. Ataleta. Nasema hapana, hatujazungumza jambo hilo wiki yote hii. Nasema subiri. Nakuta kweli TV inaingia. Yaani house girl alipata taarifa, lakini mama mwenye nyumba hajapata taarifa. Kuna watu wamediritiana. Mwae kuziona zile familia ambazo zinapitia watoto kupeleka shida. Yaani mama hawezi kumface baba moja kwa moja kwa sababu wamediritiana. Wamepeana Kataraka ka kimya kimya ka ndani. Wamediritiana. Mama hawezi hata kumwambia baba naomba nani pesa, sabuni imeisha, sukari imeisha, kitu gani kimeisha. Mama anatumia watoto. Hey, Jenny, njoo. Baba yenu anaondoka, sukari imeisha, mafuta ya kupikia, halafu mboga leo hatuna, halafu ina nini? Katoto kana miaka mitatu minne, unakalimbikiza yote, kashike sukari, kashike mafuta, kashike sabuni. Wakati hata kule chekechea wanafundisha masomo mawili, mwandiko na hesabu. Wewe unataka kukakaririsha mafuta, sabuni, si kitu gani? Kimbia. Ndio katoto kanaiba wimbo mafuta, sabuni, jamani ni baba, sabuni, mafuta, na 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 baba. Ndio nini?
Mama amesema sabuni, amesema mafuta, amesema
nyingine sijui amesema na nini, nimesahau. Kwa inabidi baba anarudi. Wewe huyu anasema huyu mtoto kichwa kigumu kweli huyu mtoto.
Umeshindwa kushika hivi. Nimekwambia sabuni, mafuta na nini.
Na bado hamwambii mume wake, anamwambia mtoto, anasema nimekwambia. Anapeleka ujumbe care off. Lakini huyu baba wametoka wote chumbani. Ila kwa kuwa wamediritiana, amani haipo hapo kwenye familia. Kila kitu kinaenda shagala bagala. Na bahati mbaya sasa, bora wangekuwa wapagani, ni Wakristo. Na wengine ni washiriki wako, wanakula meza ya Bwana. Sijui wakati mwingine mchungaji tuwe tunawauliza, yani kwamba tunaposhirikisha meza ya Bwana wakaage mke na mke. Na alafu ukifika pale huu unawauliza, eti wewe unaona huyu ni mshirikishe au unavyomuona ni mshirikishe? Na wewe hebu niambie kuhusu ni ungekuta familia zingine zinakwambia tu kwamba nenda kwenye familia zingine, hii ya kwetu hii, wacha tuendelee tu kunywa juisi za Azamu. Sasa tunasema mchungaji, tunatokaje? Waraka kwa Waebrania. Waraka wapi? Waebrania mlango ule wa 3. Nikwambie unatokaje. Mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka 15. Umeshafika? Waebrania 13 10 ngapi? 12 mpaka 15. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini mwonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka lini? Mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye mgumu nini? Mioyo yenu, kama wakati wa kufanyaje. Kwa nini nimechagua hii mstari? Kwa nini anasema ndugu zangu angalieni? Ili familia yenu iwe na amani. Haya yote tunayoyasema toka tulipoanza Ijumaa, ili familia yenu ikae na amani na furaha. Hakuna kitu kingine, ni kujiconnect na nani? Na Mungu aliye hai. Kwa sababu ukiziangalia familia ambazo mpaka leo hazina amani, asilimia kubwa ni zile miongoni mwao wapo wanafamilia waliojitenga na nani? Na Mungu aliye hai. Yaani ukijitenga na Mungu aliye hai, tegemea vurugu na fujo kwenye hiyo familia, kwa sababu Mungu ni package. Mungu ni package. Ili mambo yenu yakae sawa, Amani iliyo ndani ya Mungu haiwezi kukaa hapo kwenye familia yenu kama Mungu mwenye amani hayupo kwenye hiyo familia. Kwa hiyo kuna watu wamejitenga na Mungu aliye hai, alafu unategemea hiyo familia iwe na amani. Ndio maana siku moja nilimwambia mtu mmoja maneno magumu sana, mpaka akasema ndio maana wanakuita mzee wa kujilipua. Nikasema hujakosea. Aliniambia, mchungaji, niombee ndoa yangu inasumbua. Nikasema okay, pole, inasumbua. Nikamwambia kabla sijakuombea naomba ujibu swali hili kwa uaminifu. Mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Akasema kwa kweli huu mwaka wa sita. Mwaka wa sita hujakanyaga kanisa. Halafu unaomba nikuombee ndoa yako iwe na amani. Niombe kwa nani? Kwa Mungu ambaye hujaenda kumwabudu miaka mingapi? 6. Ila huyo Mungu ambaye hujamwabudu miaka 6 akusaidie kwenye ndoa yako. Akasema Nikamwambia pambana na hali yako. Akasema mchungaji, hayo maneno ya wachungaji. Nikasema mimi ni mwinjilisti. Akasema sasa unamaanisha nini? Nikamwambia yani wewe hujamwabudu Mungu miaka 6, hujatoa sadaka, hujaenda kanisani, umemterekeza, umejitenga naye. Alafu nataka sisi wachungaji tukuombee Mungu huyo huyo uliyemterekeza ambaye huna habari naye asaidie kuleta amani kwenye ndoa yako. Nikamwambia ndugu, Mungu sio mbunge kwamba anatafuta kula. Mungu sio diwani kwamba anatafuta kula. Mungu sio mwanasiasa. Mungu ni Mungu ambaye ni mtakatifu, huwezi ukamchezea. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia 6 anasemaje? Mungu hadhihakiwi. Kwa lugha nyingine, Mungu hataniwi. Nikamwambia wewe unataka tukuombee ndoa yako ikae sawa, alafu Mungu mwenyewe huna mahusiano naye. Niliwaambia jana mimi sio nabii, ila mara moja moja Mungu ananitembeleaga. Nikamwambia kwanza hapo napokuona una wanawake wengine wa nje wanne. Akasema ila mmoja tumeachana juzi. Nikamwambia umeachana lini? Juzi. Kwa hiyo walikuwa wanne. Kwa hiyo nikamwambia unataka nikuombee ndoa yako iwe na amani na michepuko minne. Nikamwambia hivi unafahamu unachotaka kusema? Akasema hapana. Nikasema unachoniambia mimi nimuombee mke wako awe zezeta kiasi kwamba hatukitembea na wanawake wote hao asemage amani, ni sawa tu mume wangu akikupenda sawa. Nikamwambia utampata mwanamke wa wapi wa kizazi hiki ambaye atakubali kushare boda boda moja wakae mishikaki watatu? Nikamwambia wanawake wa sasa ni tofauti na zamani. Ndio maana kuna watu wananiulizaga maswali, mchungaji, kwa nini ndoa za zamani zilikuwa na amani, za sasa hazina amani? Namuuliza, kwani zamani kulikuwa na ndoa? Sema ukweli, kulikuwa na ndoa zamani? Zamani hakukuwa na ndoa. Mwanaume alikuwa anachukua mwanamke anakaa naye. Wanawake walikuwa hawaolewi, wanachukuliwa. Kwa sababu kwanza mwanamke linakuwa sio chaguo lake. Yaani mtu anayetaka kuoa anawasiliana na mzazi wake. Tena saa nyingine wazazi kwa wazazi wanawasiliana kwamba huyo binti huyo. Binti mimi unaweza mpenda. Wewe kimya. Tumeshachukua ng'ombe tayari. Baba anaenda kukaa na huyo mwanaume ambaye sio chaguo lake, ni chaguo la wazazi wake. Halafu pili, akifika kule sio kwamba anajikuta yuko peke yake. Mwanaume na wanawake watano, wewe unakuwa wa sita. Hivi mwanaume mwenye wake wawili watatu, pana upendo? Upendo unatoka wapi? Hivi mwanamke uliolewa kwenye mwanaume aliye na wanawake watano, sita, una wivu na mume wako? Wivu unatoka wapi? Kwa sababu asipolala nyumbani unajua amelala kwa nani? Akichelewa kurudi unasema amepitia kwa wenzangu anakuja. Yaani huwezi kumhoji kwamba saa 8 hii umetokea wapi, ila unashukuru Mungu kwamba amekukumbuka saa 8 amekuja. Kwa ni kusema asante baba umekuja. Asante. Hey.
Jamani, umepona giza huko nje. Mna shida. Utaoga au utalala? Kwa sababu kwanza unaona bahati. Lakini leo hii hawa wake zetu hawa sasa ndio tunaoana. Ana haki, una haki. Ndio maana huwezi kurudi saa 8 alafu mwambie wanawake wa zamani walikuwa hawahoji. Huyu wa sasa hata saa 4 tu uje na sababu zisizopungua 5. Ikifika saa 6 ziwe 10. Ikifika saa 7 ziwe 100 za kumridhisha. Umletee na ushahidi. Ndio maana mnaona kuna watu wako kanisani hapa wanapiga selfie. Sio kwamba wana kiburi, hapana, anakusanya ushahidi. Anakusanya ushahidi kwamba anakokwenda nyumbani akawe na kitu kinamtetea kwamba tulikuwa kwenye semina, tulikuwa kwenye semina. Sio wote wanaomrekodi Mgogo wanataka kupata nani? Wanapata ushahidi. Kusekesha mwenzako kama unavyotaka. Huu ni ulimwengu ambao ujue unaishi na mtu anayejua haki zake pia. Wale wake wa zamani, mwanasheria ni shahidi, walikuwa hata akipigwa haruhusiwi kukinga ngumi. Sisi kule kwetu mwanamke akipigwa anatakiwa kumwambia mume wake, umepiga hapo kuna mfupa, chaguaga kwenye steki. Miaka ya zamani, yani unamwambia mke wako achague sehemu zilizonona, kwa sababu akikinga fimbo akaishika atapewa adhabu ya madebe 5 ya pombe, si ya nini. Huna adabu. Yani wewe ulikinga fimbo mume wako na kuchapa. Sasa ndio niambie palikuwa na ndoa hapo? Lakini ulimwengu huu wa sasa hata ukimnyoshea kidole hivi kwamba sasa unanitishia, unanitishia, huyo polisi ananitisha kuniua, amenitisha kuniua. Ulimwengu wa sasa uko tofauti. Zamani ilikuwa hata akipigwa meno yameng'oka, si vitu gani, hupitii polisi kuchukua ile nani mnaita nini? Huwezi. Kwa sababu unasema wewe unampeleka mume wako polisi? Hapana. Kwa anaenda hospitali, anaenda kusema uongo. Anaenda kusema nilianguka wakati nimetoka mtoni ndio nikagonga kwenye jiwe, kumbe ngumi ya mume wake. Anasema niliumia, yani wakati nani nikaangukia shoka, kumbe mume wake amefanya nani. Eti mpaka watu wanamketisha wanasema wewe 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 unamshtaki mume wako, huna adabu. Vumilia. Anasema haya yaishe. Anaenda kutibiwa hospitali kimya kimya kwa uongo uongo, anamlea huyu mwanaume. Mpige saizi apasuke mahali kama hii nchi hutaikimbia, kwa sababu ulimwengu umebadilika. Amen. Ulimwengu sio ule wa wazee wetu wa zamani. Alikuwa anaenda huko anauza ng'ombe anarudi anauza. Siku hizi wamama utasikia yule ng'ombe mwenye mapembe sijamuona hapa, mwenye mapembe. Yule niliuza. Uliuza? Uliuza bila kunipa taarifa. Ulimwengu umebadilika. Ndio maana nawaambiaga wanaume, usipokiupdate kichwa chako, ndoa itakusumbua, familia itakusumbua. Ukifikiri unaishi na mwanamke ambaye ni property, unamhesabia miongoni mwa ng'ombe, miongoni mwa mbuzi, na mbuzi watano na mke mmoja na saba, utakuwa yani utateseka. Ututumama sasa tumechangamka. Ututumama tunajua haki zao. Amen. Ndio watu wanasema wanawake wa sasa wana kiburi. No, kingine sio kiburi, ila ni kujua haki zao, kwamba na mimi kwenye hii nyumba, na mimi ni mtu, ni sehemu ya familia. Tena nawaambiaga siku zote, bora ndoa za kipagani. Unajua ndoa za kipagani wana amani, kwa sababu kila mmoja anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Kwa hakuna mtu anakea kuhusu mwenzake. Ndio maana unakuta saa 8 usiku mwanaume yuko baa. Ni mume wa mtu saa 8. Anarudi kutoka baa, mke wake anamwambia, ndio unaingia cha pombe. Ulisubiri mpaka wafunge baa. Ai, ai, ai. Kwa basi anapewa nani hapo? Huoni kesho asubuhi wakienda kwa wakili kwamba kuna kesi mume wangu alirudi nani? Wala wanaamka asubuhi anasema umeamka. Nikuchemshe maji. Hawana amani. Lakini ndoa za Kikristo ni ngumu. Ndoa za Kikristo ni mayai.
Lazima uwe na tray la kuibebea ndoa yako. Kwa sababu hata volume tu, ukiongeza volume kasauti hapa kaliki hapo ndani. Kasauti. Wakati wale wapagani wanatukanana, ng'ombe wewe, mbuzi, nguruwe, sijui nini. Na mwenzake anasema na wewe, hey, kiti moto wewe, sijui nani. Wewe hawana shida. Lakini Wakristo ongeza kasauti tu. Nasema peleka maji bafuni. Kona nifokea. Kona nifokea sasa. Koka, yani kuongeza tu ka volume, peleka maji bafuni. Hapa kaliki. Mtu anakusanya nguo anarudi nyumbani kwao. Mimi sio wa kufokewa. Kama umenichoka uniambie. Akufukuzaye hakwambii toka. Huwezi ukakaka na nini? Yaani hii ni nini? Usipojua kusoma hata picha huwezi kuona. Hii ni sio. Yaani kasauti tu kumwambia peleka maji bafuni. Wakati wapagani na tusi juu maji yanapelekwa. Wala hana shida. Kwa sababu unajua anaishi na kivuruge mwenzake. Lakini sisi lazima utengeneze sauti iwe tray. Ndio maana usione wengine mule ndani wanaongea lugha za upole ukafikiri ni mahaba. Hapana. Anaogopa yai lake ili akiliendea kichwa kichwa alitakalika. Ndio utasikia mama ana. Mama ana. We, nilikuwa nahitaji maji ya kuoga. Ndio usalama utakuwepo. Lakini we mtu unaenda na wai sasa he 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 he. Maneno. Ndio maana pastor ni shahidi. Kuna ndoa unaenda kusuluhisha hata huoni hata walichoanzia. Kila mmoja anabaki tu, huyu ana kiburi, huyu ana kiburi. Unasema hapana, wewe una kiburi. Eleza sasa viburi vyenu. Maana walianzia mfagio. Wataelezaje mfagio mbele ya mchungaji? Walianzia chai, walianzia kikombe. Yaani baba na kikombe. Si unajuaga kuna mwanadamu tunasema mwanadamu ni mtu wa kuposesi vitu, ni mtu wa kumiliki vitu. Mwanadamu ndio tabia yake. Ndio maana unaona hapa tangu tumeanza seminar kuna area umeimiliki. Ni huyu rafiki yangu tu leo kahama, yule alikuwa anakaaga sana. Kuna area unaimiliki. Hebu sema ukweli, toka tumeanza semina, eneo lako unalokaa, kuna wale wa upande huu ni upande huu, atahama city nini, lakini upande huu. Kuna wale wa upande huu hata sisi, lakini upande huu. Muulize jirani yako, wewe ni wa upande gani toka tumeanza semina? Anasemaje? Hata hapa kanisani kuna watu wamemiliki ule mlango, hata kama anakuja kukaa huku ataingilia pale. Acha. Kuna watu wamemiliki huu hapa, kwa anaingia hapa ndo anaenda, anaingia. Muulize jirani yako, mlango wako ni upi hapa kanisani? Mwanadamu ni mtu wa kumiliki, ni mtu wa kuposesi vitu, yaani ni mtu ambaye yani anamiliki. Ndio maana hatukienda stand, unaposafiri ukifika pale stand unakuwa mgeni. Mgeni unaingia kwenye basi mshamba mshamba hivi, unaangalia siti mpaka wanakusaidia, iko nyuma, unaenda unaikuta, unakaa. Ukikaa dakika ya kwanza, ya pili, unavuta mkanda, unafunga. Dakika ya ngapi umemiliki. Mtu asiguse dirisha lako. Utafikiri ulikata siti na dirisha, wakati dirisha ni la abiria wote, halihusiki na siti. Hakutasikia wewe unasogeza nini? Usiguse. Yaani eti uwafungulie kwa muda unaotaka, ufunge kwa muda unaotaka. Kwa nini? Umemiliki siti mpaka dirishani. Mama mmoja alileta sokomoko, nilikata siti ya dirishani, alafu yeye akawahi kuingia kwenye basi. Naangalia siti namwambia, utafikiri siti yangu? Akasema hapana, hii ndio ya kwangu. Hesabia kuanzia huku kwenda hivi. Nikasema sasa si unaona kule ile namba 1, hii 2, hii hapa ya kwako ndio hii 3, mimi 4. Akasema hapana, hii ni 3 4. Nikasema kuna somo tunafundishanaga hapa asubuhi kwenye Morning Glory. Tunasema ukiona mtu anakuchokoza, anayetafutwa ni nani? Ni wewe unayetafuta. Be careful. Nikasema huyu mama natafutwa mimi.
Nikasema sawa mama, haina shida. Kaa tu. Nikaanza kujifariji kwamba uzuri muhimu kufika. Kwa sababu hata ningekule bado basi sio la kwangu. Kwa nikajifariji fariji hapo nikakaa. Tunaenda safari. Tunapita Morogoro, tunakuta mvua ikaanza kunyesha. Kumbe ya madirisha raba zake zimeisha. Unajua wakati mwingine sio kila anayekufanyia ubaya anakufanyia ubaya. Wengine ubaya wake unakuokoa wewe na matatizo ya mbele. Wewe huwezi kujua. Amen. Yaani ukiona mtu wakati mwingine anakufanyia ubaya, kumbe ule ubaya anakuokoa. Anakuokoa na mabaya. Maji yakaanza kutiririka hapo dirishani. Ta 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 ta. Sasa ananiangalia kuniambia njoo kwenye siti yako, hawezi. Maana ameikomalia kwa hasira. Na mimi nimekausha. Asante Yesu. Uonae mbele. Uliona mbele ya safari yangu kwamba mtoto wako nitaroa, ukaniwekea pazia. Kwa mama kageuka pazia, anaweka vitenge, anaweka vitu gani, baadaye ananiambia, kaka, ulisema hii ndio siti yako. Nikamwambia hamna shida, wewe endelea kukaa tu upate pate. Hapana, nimekumbuka hii siti yako. Akamuita Konda, Konda njoo. Konda kaja akasema huyu baba anakataa kukaa kwenye siti yake. Yaani nimegeuziwa kesi tena. Nikamwambia sijakataa, mbona ulisema hapana, ukae kwenye siti yako. Alafu Mungu alivyo waajabu, wakati huo tunabishana, mvua ikakata, kwa nikahamia huku. Hatukupata mvua tena mpaka Mbeya. Kwa nikaona. Kwa hiyo wakati mwingine mwanadamu ni mtu wa kuposesi vitu, ni mtu wa kumiliki. Ukiingia kwenye basi unaanza kulimiliki, mwisho linakuwa la kwako. Utasikia basi letu ndio tunapita Tengi. Niko basi letu mpaka kufika Moshi kule mbele, unasimama, unashuka na kugombana na trafiki. Wanasema mlikuwa spidi. Umesikia dirishani. Spidi? Hamuna we, umeshuka. Basi letu alikuwa spidi. Utafikiri wewe ndio ulikuwa unaendesha, unasoma dashboard. Kwa sababu umelimiliki. Kwa hiyo mwanadamu ni wa kumiliki. Unanielewa? Sasa kama ana uwezo wa kumiliki siti za dirishani, ana uwezo wa kumiliki siti za kanisani, anamiliki milango ya kanisa. Hasa wewe ambaye ni mwanafamilia pale, atakosaje kukumiliki? Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Kwa hiyo turudi kwenye somo letu. Anasema usijitenge na Mungu aliye hai. Kwa sababu ukijitenga na Mungu aliye hai, Mungu ndio mwenye package. Kwa hiyo nikamwambia yule kijana, wewe unasema nikuombee, tayari una wanawake wengine huko. Huyo atakubalije kae kwa amani na umaraya huo? Nikamwambia sikuombei ndoa yako ikawe na amani, na kuongoza sala ya toba uokoke. Akasema niko tayari. Nikasema usiseme niko tayari kwa sababu umebanwa. Fikiria, unipigie baada ya muda fulani. Akasema sawa. Akapiga, akasema nimefikiria mchungaji, uko tayari kuokoka? Nikasema usiokoke ukiwa peke yako. Rudi nyumbani ukaweke round speaker, umwambie mke wako kuanzia leo naokoka. Alafu kifika nyumbani niongee pia na mke wako. Hey, jamani, ndoa ziko kwenye mateso mchungaji. Mniache tu niendelee kufundisha mambo ya familia. Watu wanateseka. Watu wanateseka hawa. Kufika kule ndani ameweka round speaker, namwambia nimeongea na mume wako yuko tayari kuokoka. Je, mama unasemaje? Akasema akiokoka yeye na mimi naokoka. Nikamwambia mama, mimi sio nabii, lakini na wewe umeanza kuchepuka. Akasema nilipoona yeye ameanza na mimi ndo nikasema nitafute mmoja asifikiri mimi sipendi. Sasa kwa nikasema kwa hiyo na wewe ulikuwa na mmoja anasema wa kutuliza hasira. Nikiona na yeye amenani na mimi naenda kupoza hasira.
Jamani, wako wanawake sio malaya, wamelazimishwa na waume zao. Yaani kwa sababu ya hasira anataka kurevenge, anataka kufanya kisasi. Mama, mimi nikusihi, ukianza kuimba wimbo wa mume wako malaya, hawa watoto ndio watakaoteseka. Acha ujinga wa mume wako, tulia. Unasema haiwezekani, mume wangu asifikiri mimi nimezeeka sana, na mimi napendwa, na mimi natafutwa, ngoja na mimi nipate mmoja na mimi wa kujifariji. Tukiwa kwenye semina za ndoa, siku nyingine tutaandaa semina ya ndoa. Tukiwa kwenye semina za ndoa, mimi nawaambiaga, Mungu aliyeweka uaminifu ndani yako, shikilia hapo hapo. Ukisema unalipiza visasi, unalipiza visasi vya ujinga, na wewe unaamua kuimba beti la pili la umalaya wa mtu. Nikasema wewe fikiria wakati mwingine, jithamini mwenyewe, tunza utakatifu wako, kwa sababu hata huyo mume wako huwezi kumulinda. Kuna wengine wanasema nitakagua simu yake, kuna wengine sijui nitafanyaje. Unamkagueje mwanadamu? Huwezi. Ndio maana kama Mungu angekuwa amekuja kufanya marekebisho ya uumbaji, labda ndio tungetoa mapendekezo kwamba Bwana Yesu, Mungu, rekebisha uumbaji ili hivi viungo vyote, mikono, masikio, kichwa, nini, tuwe na uwezo wa kuvichomoa na kupachika, kuchomoa na kupachika. Ili kama ukiona mume wako kichwa chake hakiko sawa, unakichomoa, unakiweka kwenye nani, alafu unaenda. Hey, ukiona mikono yake ni misumbufu inaleta shida, unachomoa, unaweka kwenye freezer. Nafikiri mnanielewa. Alafu mnavyosubiria sasa, mnavyosubiria, mnasubiria kitu gani? Mimi nimesema kichwa kikisumbua, chomoka, weka, kinani kikisumbua. Alafu sasa mnanisubiria. Yaani mnafikiri mimi nilitotolewa na kuku kiasi kwamba akili hazimo kabisa mpaka nita. Yeye mnaona mwanasheria yuko hapa. Unataka nipeleke nani kwamba wewe ulitamka? Sitamki. Lakini mmenielewa. Hebu wale walionielewa punga mkono. Sasa kama mmenielewa, ungekuwa unaruhusu mwenzako anaondoka na men, ungemruhusu? Au kila siku ingekuwa enough? Kwenye kabati, kwenye freezer. Sasa mnafikiria tofauti. Nasema viatu vyake, ungeruhusu viatu vyake aende navyo? Mchungaji, wanajifanya wana akili. Wanajifanya wananielewa sana wakati mambo mengine. Kwa hiyo wakati mwingine jilinde, jitunze wewe, kwa sababu huyo mwenzako. Kuna wamama yani anashindwa kula, anashindwa kulala, anasema sijui huko aliko, sijui huko aliko yuko salama, sijui yani hata chakula kishuki. We mama, kula, shiba, kunywa maji, lala. Kwa sababu huwezi ukamdhibiti mtu, miguu ni yake. Akiamua kuchezea mpira atachezea, miguu ni yake. Kwa ina maana huko Arusha hakuna timu zinazocheza mpira. Hawatumii miguu kucheza. Sasa mbona nasema miguu ni yake akichezea, alafu watu wanacheka? Tatizo mnaenda mahali ambako mnawaza ujinga. Hebu wakati mwingine nisikilizeni mimi ambaye nahubiri. Amen. Kwa unajiumiza bure, unajipa pressure za bure. Wewe unafika unakonda. Nakuta mama na mtu unaumwa, si umwi. Nini maisha yamefanyaje? Kumbe nafikiria mume wake. Nanyi wanaume, ukiona umeoa kamama kana wivu, kuna njia moja ya kumaliza wivu kwa mke wako. Nikwambie, tafuta kasimu kako kazuri tuwili, kasimu tuwili, alafu umuunge WhatsApp. Kila wakati muwasiliane kwa njia ya video call. Yaani hata akikupigia tu mwambie, ndio tuko kwenye semina. Unaona? Nimewaona. Ana amani. Ukiwa kwenye daladala, ndio tuko kwenye daladala. Namuona nakonda. Ana amani.
Sijui mko kwenye kikao cha wazee wa kanisa. Ndio mchungaji huyo.
Nimemuona. Hi pastor.
Yaani unamaliza wivu wake wote. Kwa sababu kila wakati ana pressure. Na bahati mbaya sana, wamama mnaishi na wanaume, sisi wanaume ni akina shortcut. Lakini mwanamke ni full information. Mwanamke ni mtu wa taarifa kamili. Mwanamke hataki, ndio maana mwanamke hataki kuomba pesa ya kusuka. Hasemi naomba pesa ya kusuka. Anaanza mbali, utasikia naomba hela. Anataka umuulize kwamba za nini. Utasikia za kusuka. Umuulize tena unasuka nywele za shilingi ngapi? Ndio akwambie 20,000. Umuulize kwamba nikutuma hiyo 20,000 kuna pesa kidogo ya kutolea, akwambie hapana, uweke na ya kutolea. Umuulize tena kwamba hiyo pesa ya kutoka hapo kwenda kwenye kule kuna kusuka ya boda boda unayo, akwambie sina.
Yaani anataka mazungumzo yawe marefu.
Wakati mwanaume ni shortcut. Anataka tu umwambie nataka pesa ya kusuka shilingi 20,000 uweke na ya kutolea, halafu na ya boda boda 3,000, kwa hiyo jumla 20,000. Kwa hiyo 26,000. Kwa hiyo anataka yeye taarifa iliyo shortcut. Ndio maana wanaume hata akisoma magazeti wanasoma vichwa tu. Mbowe aachiwa. Oh, vizuri. Oh, sawa. Mafuta yamepanda. Oh, yamepanda. Uko wapi na nafanyaje? Utasikia tu nakuja. We, unapiga tena. Unakuja kutokea wapi? Hey, nakuja. Sasa usipojua wanaume ni watu wa aina gani, utakuwa unakwazika kila siku. Wanaume ni watu wa shortcut. Lakini wanawake ni full taarifa. Ndio maana hata ukidondosha yai poa, mwanaume atasema tu, oi, bahati mbaya, anaenda. Mwanamke atakaa hapo. Lilikuwa la kisasa au lilikuwa la kienyeji? Ulikuwa unaenda kuuza au ulikuwa la kula? Ulikuwa na maana hayo mengine au lilikuwa ndio hili hili?
Yaani anataka taarifa kuhusu yai
awe nazo kamili. Ndio maana hata mnaweza mkawa mnaangalia taarifa ya habari nyumbani, mama na baba. Mama hawaamini watangazaji. Nasema uongo mchungaji? Haamini watangazaji. Anakaa katikati ya watangazaji na mume wake. Kwa pale wakisema Mama Samia afanya hivi, anarudi. Kwa hiyo ina maana anataka pate taarifa zaidi ya ile. Mama Samia aondoka aenda Uarabuni, kuna na nini, anageuka. Kwa hiyo atatumia ndege zile za nani, au atakata ya Emirates, au atasafirije sasa? Kwa pale wanaonyesha anapanda ndege ya Tanzania, picha zinaonekana, lakini umufafanue vizuri ili zile ndege. Yaani anataka baba uongezee. Sasa anakutana na mwanaume shortcut. Kwani wewe umeonaje? Kwani wewe umesikiaje? No, utakiwi kusema hivyo mwanaume. Ongezea kidogo, ongezea kidogo kwenye maelezo ya mtangazaji. Hawa ni akina furu taarifa. Amen. Kwa mama unaugua kwa pressure kwa sababu umempigia simu nakuja ngaa. Sasa kwa nini amekata? Yuko na nani? Kwa nini na nini? Nene na nini? Unaumiza moyo bure. Hawa unaishi na akina shortcut. Amen. Mnanisikia wanaume? Waponyeni wake zenu kwa kununua simu za maana ili muunge WhatsApp. Unamuunga na kifurushi. Kila kikupigia mwambie piga video call ili uwe awe anapata taarifa. Ili huyo mama usimuue kwa pressure. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo yule kijana nikamwambia useme. Mama naye akasema nilitafuta mmoja baada ya kuona yeye nao nani. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo wewe ulijua nao? Na wewe mwanaume ulijua, mwanamke alijua kwamba una Watu wanaishi kwenye familia utafikiri dimba dimba. Unafahamu dimba dimba? Michezo ya watoto ile, wanakoroga udongo, ugali, wanakukusa mchanga, nasema mchele. Yaani utafikiri dimba dimba. Lakini ni ndoa, wana familia, wana watoto. Nikawaongoza sala ya toba wote. Nikawaambia mwende kanisani. Mkifika mnibipu niongee na mchungaji. Wakaenda, nikaongea, nikasema walee watu hawa. Baada ya mwezi mmoja wakanipigia wakasema, mchungaji, ndoa yetu utafikiri tumeoana jana. Yaani tuna amani, tuna furaha, tunapendana. Nikamwambia tatizo halikuwa shetani, tatizo mlijitenga na Mungu aliye hai. Mlikuwa na watu wenye moyo mbovu. Hasa wewe kwenye maombi hutaki, kanisani kwenyewe hata hii semina umekuja kwa sababu ulisikia Mgogo anakuja. Ukasema nikamuone live. Hai, umeniona live. Kifuatacho. Amen. Hata morning glory asubuhi tunajaa. Unamuuliza kiongozi, vipi morning glory zote zinakuwa hivyo? Anasema wewe subiri juma ngapi ukiondoka. Kwa wengine sio morning glory, ni morning Mgogo. Kwamba tuamke na Mgogo tukafanye maombi tuende. Tuamke na Mgogo tukafanye maombi tuende. Akiondoka na sisi tunasepa. Yaani unafika mahali umejitenga na mambo ya kiroho, alafu unataka huyo Mungu uliyejitenga na mambo yake akuletee amani. Rafiki, tusidanganyane. Ngoja tu nikwambie ukweli hata kama ni mchungu. Huyataki mambo ya kiroho, pambana na mambo yako unayoyataka wewe. Kwa sababu kila mtu angalie chaneli za kingamuzi chake. Usiseme nataka kuangalia Manchester na nini kwenye Star Times. Wewe si umefunga kingamuzi cha kutokuomba, kingamuzi cha kutokufanya mna mambo ya kiroho, kingamuzi cha uvivu wa ibada, kingamuzi, alafu unataka ndoa yako, familia yako muwe na amani kwenye familia. Hiyo amani inatoka wapi? Amani, Yesu anasema amani nitoayo mimi sio kama ile amani ya nini? Ya ulimwengu, ya kwangu iko tofauti. Maana yake unapokaa na Yesu ndani, umekaa na package ya amani. Sasa tunahubiri habari za wokovu, unasema mimi siwezi kuokoka ngo, ila mniombee ndoa yangu iwe na amani. Kale ulikopeleka mboga. Yaani umekataa wokovu, alafu unataka tukuombee ndoa yako iwe na amani. Unasema mimi kuokoka siokoki ngo, ila mniombee ndoa yangu iwe na amani. He? Umekataa mtandao wa Vodacom. Usifikiri simu yako uliyoweka laini ya Voda kwamba utawasiliana mahali. Si umeng'oa mtandao. Amen. Kwa hiyo usijidanganye unaposema mchungaji, sasa nafanyaje ili ndoa yangu iwe na amani? Jiconnect na Mungu aliye hai. Amesema hapo mwandishi wa Waebrania, usijitenge na Mungu aliye hai, kwa sababu ukijitenga na Mungu aliye hai, amesema tayari utakuwa na moyo mbovu. Na wote wenye mioyo mibovu ndio wanaosumbua familia. Yaani ukiwa na mtu mwenye moyo mbovu kwenye familia yenu, lazima watese. Baba mwenye moyo mbovu, mama anateseka, watoto wanateseka. Mama mwenye moyo mbovu, baba anateseka, watoto wanateseka. Watoto wenye mioyo mibovu, wazazi wanateseka, nani wanateseka. Kwa hiyo unapojiconnect na Mungu, unaishi maisha matakatifu, unaruhusu amani ya Bwana itawale. Ndio maana jana nikawaambia ni muhimu muwe mnafanya ibada makanisa, nani, kwenye familia zenu. Ibada ziwe zinafanyika. Kwa sababu gani? Mahali palipo na Mungu pana utisho. Unafikiri kwa nini hapa kanisani hata ukimkanyaga mtu yeye ndo anakuomba msamaha? Huyo jirani yako huyo, unaweza ukafanya practical, unaweza kumkanyaga kidogo. Ukimkanyaga utakuta yeye ndo anakuomba msamaha kwamba samahani, niliweka mguu vibaya, samahani na nini. Yaani kipendwa kabisa. Kamkanyage nyumbani ukaone mziki wake sasa.
Mkanyage nyumbani. Kwa nini hapa watu wako tayari? Hata kitu kikidondoka mtu anakusaidia kuokota, anakupa. Yaani nini, mtu kitoto akipiga kelele, hey, tuko nyumbani baba. Kwa sababu wana feel uwepo wa Mungu hapa. Amen. Ndio maana hata wenye maneno makali kanisani ni wapole. Ndio maana hata watu wenye hasira hasira kanisani wanakuwa. Kwa sababu gani? Wanafeel uwepo wa Mungu kanisani. Sasa huu uwepo tukiupeleka nyumbani, si amani itakuwa ile ile? Hebu niambie ukweli. Niambie ukweli. Siku mkifunga wewe na mke wako, mkaingia kwenye maombi, kuna mtu anamtukanaga mwenzake pale wakati wa mkiwa kwenye maombi? Ndio maana nawaambiaga wakati mwingine andaeni na semina za familia. Yaani kwenye familia zenu muwe mnakuaga na semina. Wiki hii anafundisha mwanaume Victor ndo atakuwa mwalimu wa unapiga na picha kabisa, unaweka mlangoni pale. Jamani karibuni, tutakuwa na semina ya wiki, mhubiri ni Victor. Umekaa namna hii. Majirani wanapopita wanakuta picha namna hii, semina ya familia kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi jioni itafundishwa na Victor. Umekaa namna hii na ka handsome kasura kako, umekaa namna hii. Kwa watu wanabaki tu, hey, pata kwa na semina hapa, pata kwa na semina. Hey, kila saa 2 mpaka saa 3 tuna semina hapa ya familia. Siku nyingine hiyo imeisha, baada ya miezi michache mama ndio anakuwa mwalimu wa semina, anafundisha kutoka Jumatatu na yeye mpaka nani. Siku nyingine mtoto wenu wa kwanza amekaa na kapicha kake, na yeye anafundisha, anasoma neno na nini. Nawaambia mkipractice vitu vya kiroho kwenye familia yenu, amani lazima itawale. Kwa sababu ni ngumu watu waliotoka kwenye maombi mpaka majasho yanatoka halafu watukanane. Ngumu sana watu waliotoka kwenye maombi ya nguvu halafu wasemeane vibaya. Ngumu sana watu waliotoka kwenye maombi halafu waambiane maneno yasiyostahili. Ni ngumu. Sasa hivi pale nyumbani pamekauka. Pamekauka, hakuna cha maombi, hakuna cha nini. Maombi yenu ni kwenye chakula. Utafikiri Mungu ana mahusiano sana na chakula. Chakula kikiweka, hey, msile, hatujaomba. Hey. Ile watoto wanaenda kulala bila maombi, wanaamka asubuhi bila maombi, wanaenda shuleni bila maombi. Yaani maombi kwenye msosi. Jiweke na Mungu, usiwe mbali na Mungu aliye hai. Unapokuwa mbali na Mungu aliye hai, maana yake unaondoa uwepo wa Mungu kwenye nyumba, kwenye familia. Na ukiwa na moyo mbovu, kwanza wenzako watateseka na wewe, lakini wewe mwenyewe utakuwa shida. Wale ambao mmesoma habari ya watoto wa Eli, watoto wa Eli walifanyaje? Walikuwa na moyo mbovu. Walipokuwa na moyo mbovu, wakafanya vitu vya ajabu mpaka hekaluni. Alafu Mungu akachukia. Alafu kilichoadhibiwa, waliadhibiwa wana wa Israeli, lakini pia iliadhibiwa na familia yao mpaka baba yake akafanyaje? Akafa. Kwa sababu ya watoto. Kwa ndio maana watoto mkiwa na Mungu kwenye maisha yenu, wazazi wenu ni usalama wao. Lakini unakuwa na litoto limalaya limetandika watoto mimba kule, kesi zinakuja. Wametandika watoto wa shule, kesi zinakuja. Unashangaa tu mtoto wako amempa mwanafunzi mimba. Ai, uchungu wa mwana. Ng'ombe zitauzwa ili kuzima kesi. Halafu namuuliza yeye, simple tu. Ilikuwa bahati mbaya. Ilikuwa bahati mbaya. Wazazi wako walikuwa na malengo, wakifuga fuga hizo wauze wajenge. Sasa ndio wameuza, wanajenga mimba ya uliompa mwanafunzi. Wamechukua kaka redio, hawajasikiliza hata muda, inabidi wauze wapate pesa kwenda kukutoa polisi. Kuna familia maisha wanayoishi sio ya kwao. Dhambi zimewafilisi. Maisha wanayoishi sio yale Mungu aliyowapangia. Kiukweli walipojitenga na Mungu aliye hai, shetani akaingia hapo, amenyang'anya mali, amenyang'anya amani, amenyang'anya kila kitu kwenye hiyo familia. Wamebaki wanateseka.
Watu tunafanya maombi hapa, Mungu fungua milango, Mungu nisaidie, Mungu. Lakini kiukweli Mungu alishawabariki, aliwapa mali, lakini shetani amenyang'anya zote. Nilisema jana hapa, kuna watu mshahara mzima huo unaenda kutunza nani, mke wake anateseka, mshahara kule watu wanakula, watoto wake wanateseka kule, watu wanafaidi. Alafu watoto wanasema baba, Mungu mbariki baba yetu, mbariki baba yetu apate hela. No, Mungu alishambariki, shetani akisajidivert. Zinafanya kazi kwingine kabisa. Kwa ukijitenga na Mungu aliye hai, usitegemee familia yako kwamba itakuwa na amani. Ngoja nikwambie, unajua kuna watu wanafikiri asipohudhuria ibada, asipohudhuria fellowship, asipohudhuria maombi amemkomoa mchungaji. Humkomoi mtu, unaikomoa familia yako, ndio itakayoteseka. Ndio maana mnarushiana maneno mabaya humo ndani, mnapeana majina mabaya humo ndani, kila mmoja anafanya kicha kwake, watoto hawasikii, mama asikii, baba asikii, mule ndani ni tabu, mpaka mnasema sijui kila mmoja anasema nilikosea, nilikosea. Hukukosea, ulichokosea ni kujitenga na Mungu aliye hai. Ndio amesema hapo mwandishi wa Waebrania. Anasema ndugu zangu, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu mwenye moyo mbovu. Kwa nini ni mbovu? Kwa kutokuamini, kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo mnataka maisha yenu yakae sawa, Mungu wa amani akae hapo katikati ya maisha yenu. Lakini ibada mmeziacha, mko busy kutafuta hela. Ni kweli hela ni za msingi, lakini ukimwacha Mungu, hizo pesa ndio zitakazowatenganisha. Kwa sababu pesa bila Mungu ni ushirikina mwingine. Pesa bila Mungu hamwezi kukaa hapo, zitawasambaratisha. Ndio maana jana nimewaambia hapa, kuna familia mama akasema muombe mume wangu afilisike. Kwa nini? Alipopata pesa ameanza kuona mimi sistahili, sifai, hana habari na mimi, kwa sababu amepata pesa. Ameenda kutafuta wanawake wengine huko, anasema hao ndio hadhi yake. Ndio saizi wengine wamehama kabisa na kwenye nyumba zao, amehamia kwenye nyumba ya mwanamke na hela. Nilisema jana hapa, watoto wake aliowazaa wanakula sukuma wiki mpaka matumbo yanasema nimetubu. Lakini watoto wa malaya wanachagua nyama, wanasema uncle ameleta ngumu, uncle ameleta ngumu, mwambie wanaleta steki uncle. Kumbe sio uncle. Watoto wake kule wanateseka, ni maharage, matumbo yanapiga keyboard paka. Lakini sio kwamba baba yao hana hela. Alipojitenga na Mungu, pesa za baba yake shetani akazidivert. Ndio maana tunapohubiri habari za wokovu muwe mnatuelewa. Tunapohubiri watu wabadilishe maisha yao muwe mnatuelewa. Kwa sababu sisi tunajua mtu aliyeokoka kweli anakaileta ibada nyumbani, akaleta maombi nyumbani, vitu vya kiroho pale nyumbani, hiyo familia mtakaa kwa amani sana. Kwa sababu Mungu anaweka utisho, huwezi kutukana, huwezi kufanya hiki, huwezi kudharau mwenzako, huwezi kufanya, mtaheshimiana kwa sababu utisho wa Mungu upo kwenye hiyo nyumba. Lakini bila Mungu mtapelekana kwenye mambo ya kishirikina. Ndio unakuta mtu anaenda anataka kutoa kafara mke wake, anataka kutoa kafara watoto wake, anataka kutoa kafara ndugu zake. Ndio maana juzi hapo nilikuwa nafundisha mahali, sema inabidi sasa tuwe tunakaa vikao vya ukoo. Vikao vya nini? Vya ukoo. Tuwe tunaulizana, hivi nyie ambao hamjaokoka bado mnawaza nini juu yetu? Kwa sababu tunaweza tukafikiri tuko salama, kumbe wenzetu mnahangaika kwenye mikoa fulani fulani, mnataka mkatutoe kafara. Unasema oh, mimi naenda. Sasa shida hapa, mikoa imechanganyikana, mko wengi wengi. Naweza kutaja mikoa ya watu hapa halafu ikawa shida. Sasa sitaji mikoa ya watu.
Tugawane. Sasa unaona, anajua hatoki Sumbawanga, anaanza kusema Sumbawanga. Na wa Sumbawanga nao watataja mikoa yao. Sasa niseme, unaweza ukasema unaenda kufuatilia mahindi Sumbawanga, lakini sasa sisi tunakuwa na mashaka, ni mahindi kweli? Hataki kututoa kafara. Unamuuliza unaenda wapi? Tanga. Kufanya nini? Machungwa.
Machungwa kweli?
Unaenda wapi? Mtwara. Kufanya nini? Korosho.
Korosho. Korosho kweli? Sio kwamba kuna mtu kule
Unataka kwenda kutufanyia mambo. Kwa sababu ukiishi na mtu kwenye familia ambaye amejitenga na Mungu aliye hai, ana moyo mbovu, anaweza akawaingiza kwenye matatizo. Kwa sababu niliwahi kuambia siku moja, mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Anaweza kutumia mbinu zozote apate hela. Anaweza kutoa kafara mtoto, anaweza kutoa kafara mama yake, kutoa kafara wazazi wake, apate hela. Sasa na wewe tuko na wewe kwenye familia, tunasema twende kwenye maombi, huendi. Twende kwenye ibada, hutaki. Twende kwenye nini, hutaki. Sasa tufikirie, unatufikiria nini? Hauna mpango pesa za makafara kweli? Na nyie ambao tunahubiri habari za wokovu, unaonekana kama husitaki, unaonekana kama nini? Uko kwenye danger zone. Jamaa mmoja alienda kwa mganga. Alipofika pale kwa mganga, mganga akamwambia toa kafara mdogo wako. Akasema sawa. Akasema una wadogo zako wangapi? Na wadogo zangu nani? Chagua mmoja. Kumbe amemchukia yule mdogo wake anayesema nimeokoka. Akasema huyo huyo ndio namtoa. Akamtaja jina. Mganga, ita nafsi ya yule dogo, haiji. Ita kwenye kile kioo, si anatumia vioo si vitu gani? Haiji. Alipolazimisha kioo kikapasuka. Akamwambia, we, huyu mtu uliyenitajia jina lake yukoje? Wasije wakawa ndio akina Bwana asifiwe. Akasema ndio hao. Akasema hao hawarogeki. Hao wanalindwa na nguvu za aliye juu. Sisi hatuwawezagi hawa. Wewe shangilia tu kama hujaokoka utaisoma namba. Unajua kuwa mwingine ambaye unaona sio Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, wewe ni Bwana asifiwe au sio Bwana asifiwe? Isije ikawa second selection ikakuangukia wewe. Yaani wewe ndio sasa wakakuchagua. Kwa sababu una kaka zako hawajaokoka, una wazazi wako hawajaokoka, una ndugu zako hawajaokoka, hujui wameenda Tanga kule, yule mwingine waliyemtaka okoka imekashindikana. Sasa wanasema tutafute second selection, ambao ndio wewe ambaye umekataa wokovu, umekataa mambo ya Yesu. Hivi akikuangukia utakuwa salama kweli? Halo? Hebu mwangalie jirani yako kwa jicho la huruma, mwambie okoka ndugu, wasije wakakuchagua. Okoka, usije ukaenda kuuza maduka ya watu, usije ukaenda kuchimba madini ya watu, usije ukaenda kufanya vitu vya, yani itakuwa shida. Ndio maana tunaposema uokoke, sio tu kwa faida ya kwenda mbinguni, lakini hata hapa duniani una protection, una ulinzi, una security. Maana wana wa Mungu tunalindwa na Mungu wetu aliye juu. Malaika wanatumwa, wanapanda na kushuka, wanakuwa pamoja na sisi, wanalinda watoto wetu, wanalinda mali zetu, kwa sababu tumeweka connection kati yetu na Mungu. Tumesema hatuwezi kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa usalama wetu tuko mikononi mwa Bwana. Ndio. Kuna watu mnalindwa hapo. Nilisema juzi wakati naanza semina, kuna wengine wanakuchukia bila sababu. Bila sababu. Yaani unakuta tu mtu kakuchukia. Hapendi kukuona, Hapendi mafanikio yako, hapendi nini, yani anasaga meno. Mwingine anakuchukia tu kisa mnaishi vizuri na mume wako, mnaishi vizuri na mke wako, wanalinga na nini. Sasa jamani, wenzenu tumegundua kwamba huyu ni kivuruge mwenzangu, akikosea nimsamehe, na mimi ni kivuruge wake, nikikosea tunasameheana, tumependana, tunaishi kwa amani na nini. Sio kwamba hatukoseani. Hakuna watu duniani wasiokoseana. Kuna familia ambayo mnaishi bila kukosana? Nyosha mikono tu washangae kwamba yani nyie tangu mlipokuwa familia hamjawahi kukosana. Tungewashangaa sana, kwa sababu hata ulimi na meno vinaishi kwenye kinywa kimoja, vinang'atana. Kuna wakati ulimi anasogeza chakula, anachelewa, jino linamuuliza ulimi, sasa na mimi nimekuwa chakula tena. Hasa samahani, nilifikiri chakula au umening'ata ni mimi. Basi wanasameheana, waendelea kuishi. Na kipindi jino likiondoka, ulimi anamtafuta mwenzake. Hasemi alikuwa ananing'ata, walisameheana. Unakuta umewahi kuwaona watu wenye mapengo, ulimi unavyotafuta meno, unakuta tu yaani ulimi unatafuta, unayatafuta yale meno yaliyokuwa yanamng'ata. Anaamka asubuhi, unamuuliza, we kwani unafanya hivyo? Anasema mapengo yanawasha. Sio yanawasha, ulimi unawatafuta wenzake, wako wapi? Mbona walikuwemo humu ndani, wako wapi? Ndio, lakini ndio wale wale walikuwa wanang'atana. Kwa hiyo kukosana ni kitu cha kawaida. Ndio maana kuna kasiroga ni fulani kanapita mitandaoni, na kuna watu wamekachezea chezea. Kasilogani kale kanasema hivi: ukiishi na mke wako umwambie maneno haya, yani wamama ukiishi na mume wako umwambie maneno haya. Tulisema unamwambia mume wangu, unanisikia? Humu ndani tutavurugana, tutakosana, tutaumizana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka, lakini kuhusu talaka sahau. Mimi sijui kitu kinaitwa kuachika. Ulinioa, ulinioa. Tutakosana wiki zima, hatutasalimiana, tunapishana kama bajaji zinagombea abiria. Lakini wiki ya tatu, dai vya kudai, nitakusamehe. Haondoki mtu hapa. Amen. Ndio. Wakati mwingine mkatishe tamaa mume wako, maana nafikiri akikufanyia vituko utaondoka. Umwambie kuondoka hapa haondoki mtu. Tutavurugana, hatoki mtu hapa. Tutakosana, hatoki mtu hapa. Kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna wakati mtapishana maneno, kuna wakati mtapishana mitazamo, lakini ndio siwe sababu ya nyie kuachana. Ndio maana nawaambiaga mkikosana kwenye familia sameheaneni haraka. Kwa sababu gani? Huyo mwenzako haondoki, haendi kokote. Sasa usipomsamehe atakayekuwa anateseka ni nani? Maana mlango ni huo huo, sofa ni hizo hizo, TV ni hiyo hiyo, chumba ni hicho hicho, sijui na nini hicho hicho, masufuria ni yale yale. Sasa si utakuwa unateseka? Bora umsamehe ili mkae kwa amani. Sasa unakuta mtu anaenda kazini, sura iko hapa. Mama anasema za kazi. Nikutengenezee chai. Sasa unaunguruma kitu gani? Nawaambiaga ukiona mwenzio amekukosea usiweke moyoni, mwambie yeye, mume wangu kaa hapo. Kuna shida gani? Kaa. Umenikwaza 1, 2, 3, 4. Kwa kweli sina amani. Hata kama una uwezo wa kulia, lia kabisa, lia, lia, lia. Umeniumiza. Mwambie kabisa yote ya kutoka moyoni. Kama na kichwa kizuri atasema nisamee mke wangu. Mwambie mimi nimekusamee. Mnamnyenyua, mnakumbatiana, mwa. Ngoja niende jikoni nikakupikia chai. Yawe yameisha. Kuliko kunaweka moyoni. Yaani mnapishana, mka huko ndani, unamsemeshwa, hutaki kusema, unaondoka, unafanya hiki, unayeteseka ni wewe. Amen.
Lakini najua Mungu asipokuwa katikati yenu, lazima makwazo yatadumu mwezi, makwazo yatadumu wiki, makwazo kweli anaweza akakukasirisha, lakini Biblia imeshaweka wazi. Paulo na yeye alijua, si Paulo, Petro alijua hasira mwanadamu ni kawaida. Akasema muwe na hasira lakini msifanye nini? Kwa sababu mmoja alisema, kwa nini alisema tuwe na hasira? No, hasira pia ni kipimo cha utakatifu pia. Hasira pia ni kipimo cha kwamba una akili. Usifikiri kila anayechukia ni mzezeta. Upumbavu ni kukaa na hasira, lakini hasira kuchukia ni kipimo pia cha kwamba una akili, unachukia maovu. Lakini sasa unakaa na hasira kutoka asubuhi mpaka jioni. Biblia imesema jua lisichwe bado uchungu uko ndani yenu. Ukiona jua linakuchwa, kunaamuka kesho, kunaamuka nini, ujue wewe tayari una matatizo, unaweka vitu moyoni. Na wataalamu wa mambo ya kiroho wanasema milango ya mapepo pia ni kutunza hasira. Amen. Vitu viwili ambavyo vinakuwa milango ya mapepo. Ukiwa na vinyongo na visasi na nini bila kusamehe na machungu, ni lango la mapepo. Lango lingine ambalo ndio maana nawakazaniaga sana, tafuta hela, tafuta hela. Lango lingine ni umaskini. Umaskini ni lango pia la mapepo. Ndio maana tunawaambia watu pambana. Sasa mchungaji unaongea maneno gani? Hivi wewe kwenye uzoefu wako wote uliohudhuria mikutano na mikutano, uliona tajiri amedondoka kwa sababu ya mapepo? Vitu vingine tu tunaongea tu akili za kawaida. Umewahi kuona tajiri anayemiliki magari, anayemiliki sijui nini, anayemiliki hayo mahoteli hayo ya Mount Meru Hoteli, kwamba ameenda kwenye mkutano amedondoka na mapepo? Uliwahi kuona? Ni watu gani wanadondoka? Najua mtanikoti vibaya na mtaniponda, lakini mkirudi kwenye uhalisia, hata we mwenyewe hujawahi kumuona. Yaani ukute tajiri, matajiri walioko hapa Arusha, si mnawafahamu? Kuna mkutano hapo amedondoka babu, alafu amembeba kwenye nani. Hatusemi matajiri hawezi kuwa na mapepo, wanaweza kuwa nayo. Na wengine hata watajiri walio na mapepo ni wao wameyatafuta kwa nguvu zao. Wameenda kuyanunua kwa waganga, wameenda kuyanunua si ya kishirikina, wameenda kuyanunua, wamevaa mahirizi ambazo ndio antena za mapepo, wamejilazimishia mapepo. Lakini tajiri anayemcha Mungu, tajiri aliye vizuri, tajiri asiyetafuta ushirikina, ukamkuta amedondoka na pepo. Kwa nini? Hana mastress, sio mtu wa kunung'unika, wameninyima soda. Yaani nilienda kwenye harusi, nimekaa hapo mpaka jioni, wakagawa gawa upande wetu hazikupita. Kwa nini pepo lisiingie? Unaenda mahali wanagawa nyama, wanagawa, wanakuwekea, wameweka mfupa, wameweka mfupa. Ina maana nyama hazikuwemo. Yaani wameona sahani yangu ndio ya mifupa. Kwa nini mapepo yasiingie? Yaani umekaa kunungunika. Uliwahi kuona mtajiri ananungunika? Mwangalie jirani yako, tafuta pia pesa zikukuepeshe pia na mapepo. Kwa sababu hautanungunika hovyo hovyo, hautakuwa mtu wa nini hovyo hovyo. Kwa hiyo tafuta Mungu kwenye maisha yako, akiwepo atakulinda. Atakulinda na wenye moyo mbaya. Wako watu wana roho za kishirikina tu. Wakikuona wanatamani ufe, ukifungua kaduka wanatamani ufe, ukinunua kagari wanatamani ufe, ukifanya kabiashara fulani wanatamani ufe. Lakini ashukuriwe Mungu wetu anayetulinda usiku na mchana, aliye upande wetu, ambaye wakati wote anapambana kwa ajili yetu. Oh Baba yetu, hatutakuacha kamwe, maana tumeona wema wako, tumeona ulinzi wako, tumeziona baraka zako. Umetupigania usiku na mchana. Walikaa vikao vya kichawi ili watuondoe, wakatangulia wao kuondoka.
Walikwenda kwa waganga ili watumalize, lakini yale madawa yao yakawarudia wao, maana Yesu ulikuwa pamoja na sisi, unatupigania. Hebu kila mmoja aseme sitamwacha Yesu. Sema sitamwacha Yesu. Mmeshangilia kwa sababu nimehubiri vizuri au kwa kuwa muda umeenda? Simama.
Amen. Kwa hiyo tumesema hapa, ukijitenga na Mungu aliye hai, familia itateseka, wewe mwenyewe hautakuwa na amani. Kwa ndio maana tunapowaombea watu hapa kwamba wanaomhitaji Yesu, wanaohitaji kuzaliwa mara ya pili, hatufanyi tu sala hizi, lakini tunatamani ulinzi wa Mungu wetu uwe juu yako. Kwa sababu ukijiconnect na Mungu umejiweka kwenye ulinzi wake. Amen. Mungu anatulinda. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikupe kisa hiki wakati nataka niombe. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, kuna watu na wewe umeshiriki kuwaua bila wewe kujua. Ndio, umeshiriki kuua bila wewe kujua. Sasa hebu fikiria wale waliokaa vikao vya kichawi na kishirikina waje wakuroge, kabla hawajatekeleza kusudi lao, malaika wakatumwa wakawafyeka fyeka, ukasikia tu mtu amekufa ghafla. Babako mdogo amefariki, yule nani yule amefariki. Unaenda kwa majonzi unalia, jamani, amekufa ghafla, jamani, kifo kimetokeaje? Umebeba na sukari, umebeba na mchele. Alafu malaika mbinguni wanakuangalia kwamba ungejua sababu ya kifo chake, hata huo mchele usingepeleka, hata hiyo sukari usingepeleka. Kwa sababu malaika walienda wakamfyeka na panga, akaondoka kawai yeye kabla ya kuua wewe. Alafu unaenda kwenye msiba unalia, ashukuriwe Mungu, mambo mengine ametuficha. Tungekuwa tunajua vifo vya watu walitaka wakuue wewe, alafu Mungu amekupigania wewe, amewawaisha wao waondoke, wewe uwe hai. Hebu angalia sura ya jirani yako, angehudhuria msiba huyo? Unavyoiona hiyo sura, yani Mungu amwambie mimi ndio nimemmaliza, walitaka wakuue na mimi nikaamua niwawaishe. Vikao vyao hivi hapa, ukapewa darubini, unaona vikao wanavyokaa, wanavyopanga kukumaliza. Alafu malaika anashuka faster, fya, wanaondoka, wanakufa. Wewe ambaye walitaka ufe uko hai. Angalia tena sura ya jirani yako, itahudhuria msiba hiyo unavyoiona? Yani fikiria, nasema tu mfano, amechukia tayari. Ndio maana kuna vitu vingine Mungu anatuficha. Wale walioua mtoto wako mpaka leo huna habari, umeshikilia malaria, umeshikilia kitu gani? Mungu angekuonyesha kwamba ni fulani na fulani, navyokuona wewe, kisongo ingekuhusu kwamba ameua mtu. Mungu ametuficha, anatulinda. Kwa ndio maana ninapoomba hapa, wale ambao wanataka tuwaombee wakabidhi maisha yao kwa Bwana Yesu, hiyo tenda ichangamkie, kwa sababu tunakuwekea ulinzi kwenye maisha yako. Amen. Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili yako. Wewe ambao unasema kwa kweli mchungaji, namhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Namhitaji Yesu nizaliwe mara ya pili. Maisha yangu ya kiroho hayako vizuri. Maisha yangu ya kiroho hayako sawa. Unasema mchungaji niombee. Mchungaji niongoze sala ya toba, ili Yesu anitakase, ili Yesu anihurumie, Yesu anifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo nikutane na Yesu kwenye maisha yangu. Sitaki kujitenga na Mungu aliye hai. Nataka kuwe na connection na Mungu na familia yangu. Niko tayari mchungaji, niombee. Niombee hii sala ya mapatano kati yangu na Mungu. Niko tayari. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unasema mchungaji niombee, nami niko tayari kukuombea ili ulinzi wa Bwana uwe juu yako. Yesu akiwa ndani yako afanyike ulinzi. Yesu akupiganie. Kama upo unaitaka nifanye maombi haya, inua mkono wako juu namna hiyo. Asante sana. Nyosha tu hata kule nyuma na waombea. Nyosha tu, nasema mimi niko tayari mchungaji niombee. Nyosha tu. Nyosha sana. Amen. Naona mikono ya watu wengi sana ambao wanataka niombe kwa ajili yao. Na wewe ambaye hukunyosha mkono lakini unataka niombe kwa ajili yako, Yesu awe mwokozi na mponyaji wa familia yako. Unataka akulinde, connection kati yako na Mungu iwepo. Hebu kimbieni mbele hapa niweze kuwaombea. Wote mlionyosha mikono, sogea tu hapa mbele niwaombee. Njoo tu hapa mbele mara moja, msiogope. Hata kama ukunyosha mkono lakini unahitaji maombi haya, sogea tu hapa mbele. Wamama sogea, wababa sogea, sogea tuombee. Sogea, shetani asikwambie ukienda mbele watu watakushangaa. Ponya familia yako, ponya nyumba yako, ponya maisha yako, ponya nyumba yako iwe salama. Shetani ameikusudia mabaya. Ndio maana Mungu ametuleta hapa tuseme maneno ya familia. Ukifika hapa mbele, shusha mkono mama. Shusha mkono ukifika mbele. Sogea tu tufanye maombi. Shetani ameikusudia familia yenu kuiharibu. Amekusudia kuharibu nyumba yako, watoto wako. Amekusudia kuharibu. Anataka awapeleke huko anakojua yeye. Lakini sasa nguvu za Mungu ziko hapa.